Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, siku ya jana aliweza kuposti videos mbalimbali ambazo bwana yuko huko South Africa. Unaona bwana, video mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana Zuchu akiwa huko South Africa. Na jana pia niweza kukuletea video nyingine ambazo Zuchu zilikuwa zinamuonesha akiwa South Africa kwenye hoteli ambayo aliweza kufikia. Kuna watu jamani wanasema, oh jamani, mbona kila saa ni taarifa za Zuchu? Sasa jamani, kama mtu anatoa taarifa, nikiwaletea mimi inakuwa ni kosa. Mtu akikaa kimya watu wanaanza kuulizana, bwana Zuchu uko wapi siku hizi, mbona nini taarifa zake hazipo? Zuchu tena akiwa anatoa tena taarifa moja baada ya nyingine, yani bumper to bumper, watu wanachoka tena, wanasema kila saa ni Zuchu. Lakini mtu uweze ukatunga kitu cha mtu jamani, kama mtu hajatoa hicho kitu, au sio? Ya, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo maana yake jamani, pale ambapo nakuwa nawaletea issue za Zuchu, sio kwamba eti nakuwa nazitunga mwenyewe. No, ni mtu anatoa taarifa mimi naleta. Ndio maana uweze ukaona video hiyo hiyo leo, hiyo hiyo kesho, hiyo hiyo kesho kutwa. Nadhani watu tayari mngekuwa mmeshanihama jamani. Kwa hiyo mnapoona taarifa za mtu, it means kwamba yule mtu anazitoa zile taarifa, au sio? Ya, yule mtu anazitoa zile taarifa. Mimi ninapowaambia kwamba jamani comment, alafu mimi nitapita na comment zenu, manake nakuwa nazipitia kweli, naangalia watu wanalalamika nini, watu wanapenda nini, watu na nini, unajua zile. Kwa hiyo watu nikaona jamani, wanasema Zuchu jamani mwacheni, kila siku ni yeye, lakini ni yeye ndo anatoa taarifa hizi. Ni yeye ndo anatoa taarifa hizi jamani. Tuangalie jamani hapo videos ambazo Zuchu kaweza kuziposti akiwa South Africa kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia yeye pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu waliwasindikiza watoto kule, lakini pia na wao wana project zao kule South Africa. Naona bwana Diamond Platnumz ana project yake, kama sio Young Famous and African basi kuna vitu vingine wanafanya, si wasanii hawa manake sasa hivi na tunafahamu amapiano ilivyo hit duniani na chanzo chake ni South Africa. Kwa hiyo manake wakienda kule South Africa ndo hivyo, wanapata watu wa kuwashirikisha, mambo mengine anaenda, au sio? Ya, tuangalie jamani hapo videos ambazo zimeweza kupostiwa na Zuchu.